Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Yeye anasema ni kama vile anawakumbusha watu.
Watu. Okay.
Unajua tena Zari bwana ni mtu fulani hivi ambaye siku zote jumbe zake aga ni za kibabe.
Kapendeza lakini.
Yakapendeza. Nilikuwa nawaambia hapo wana 2gether kwamba kidogo Tanasha na yeye kaanza kuwa na jumbe fulani za kibabe hivi.
Siku hizi lakini huwa atishii mtu.
Atishi mtu.
Ila anaandika tu jumbe fulani za
Zari anaweza akaandika na kutishia kumu.
Anatishia watu, si ni nini, mtu si ni nini yuko hivi, mtu ana kibaskeli, mtu ana kinini. Huwa yeye anatishia mtu, unajua anaendaga moja kwa moja.
Okay.
Mtu anaongea hivi, hana hata nyumba, hana hata pa kulala. Yaani chakula tu kwanza ni shida. Alafu namwongea Zari. Zari unajua zile kwa unakuta anaongea, ana panic, anakutishia. Mtu bando lenyewe mnajiunga kama 500. Mnaanza eti niunge wifi hapo ili mtukane Zari. Mtaniweza wapi? Kwa hiyo mtu ambaye anaonyesha kwamba ana pesa zake, kwamba afu mnamtukana, mnashare. Kwa hiyo lakini huyu mwenzetu yeye huwa anaandika
Tanasha, unakumbuka ule ujumbe wake ule kwamba naweza nikajifinance.
Asema yani asivi naye kidogo anaanza kutubadilikia, lakini sio huko, hajaenda sana kwamba, lakini hamwamini wala hamtegemei mtu yoyote isipokuwa Mungu, kwa sababu hata ikitokea changamoto yoyote anaweza kaji kwa maana yake ameshaanza kupata vipesa, au ndo kwamba pata pesa tukujue tabia yako. Kwamba amepata pesa tuanze kujua tabia yake pole pole.
Hatari bwana, wachana na Tanasha.
Tupo kwa Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady amependeza bwana.
Yakapendeza bana. Unajua kesho ndo ile siku ambayo atakiwa aka host ile show. Kwa sasa sijajua tarehe 18.
Kesho.
Sasa Au watakuwa wameahirisha.
Mbona sasa bado huko huko South?
Sijelewa.
Unawezekana labda anafanyia nyumbani.
Unafanya nyumbani?
Inawezekana.
Sio kwamba mbona niona kwenye page ya wale jamaa wale kwamba kwenye ile page ya hawa hapa wenyewe walikuwa wamewaposti hawa kwamba watakuwepo, ndo sasa hizo tuzo wanagawaje sasa nyumbani?
Na labda ukiwa, unajua sasa hivi mitandao ni mikubwa.
Yani
Unaona kama Diamond sasa alikuwepo hapa nyumbani
Zile show, yani zile show zenyewe sasa hawa sasa tuzo sasa Zari ipo South.
Tusubiri tutaona. Tusubiri tutaona.
Labda unajua mwewe dakika zilo hapa Marekani mwana mapema sana. Masaa kadhaa tu.
Sasa amependeza bwana.
Of course.
Naona yuko katika vazi lake safi la weekend, yupo nyumbani.
Leo ajaenda kula burudani.
Leo ajaenda kula burudani.
Anaonekana yupo nyumbani, labda kesho anaweza kufanya tukio lolote nje. Au ndo akasafiri kesho. Leo ameamua kukaa nyumbani kidogo, anashare story na watoto wake, ila kesho akapepea.
Okay. Sasa Zari the Boss Lady hapa chini akaja akaandika kwamba just a reminder. Just a reminder. Keep maintaining social distancing from toxic people even after lockdown. Kwamba endelea kuhakikisha kwamba kuna umbali, kujiweka mbali na wale watu ambao ni hatari, ni sumu kwa maisha yako hata baada ya lockdown kuisha.
Kujiweka mbali na watu ni hatari, ni sumu. Lockdown. Kwa sababu unajua kipindi cha lockdown watu walikuwa ndani. Kwa hiyo kukaa ndani kuliwaepusha kukutana na wale watu ambao ni hatari kwenye maisha yao.
Au walioathirika.
Ambao hata yani hapo Zari unajua Zari kapiga dongo. Zari haongelei wagonjwa wa COVID-19. Anaongelea hata kama kwa sababu unajua watu walikaa ndani. Manake wale watu ambao walikuwa ni wabaya wabaya, ukienda kwa sababu kama kuna lockdown si unakuwa movement inakuwa ni nyingi, unakuta na watu ambao wanakusema vibaya, wanafanyeje, wanafiki, wanataka kuletea kukushusha kwenye maisha yako.
Nakupata? Wachawi.
Sasa wachawi wa nini, kwa sababu kila mtu alikuwa kwake. Umeona? Sasa ukishatoka tena nje, mkishaachiwa sasa, hata baada ya lockdown, kila mtu akaenda, mkaendelea tu kukaa mbali na wale watu ambao sio wale wenye ugonjwa, wale watu ambao ni wabaya, wale watu ambao ni hatarishi katika maisha yako, kaa nao mbali, sio wale watu wa, sio wale waathirika wa COVID-19.
Ndio.
Zari ndio anachokuwa anakimaanisha.
Kwamba hata kama lockdown imeisha, endelea kukaa mbali na watu ambao kwa namna moja nyingine wanaweza kukuweka kwenye hatari maishani mwako.
Imeisha, Maisha yako ya kabisa ndio anachokimaanisha. Kwa sababu asili ilikuwa kipindi cha watu wamekaa ndani, kila mtu ana mshemshe zake, hakuna cha kutoka nje kukutana na watu, si mara kwanza kuombea, si unajua nini hivi na hivi, zilikuwa zipo.
Hivi South Africa wanaachiliwa lini?
Nini?
South Africa wanaachiliwa lini? Ndani.
Sijajua mpaka sasa hivi, labda ndo dalili za kuachiwa, maana ukiona posti za hivi ujue huenda wameshatangaza chochote kwamba labda kuna kuachiwa ni unajua South Africa ni nchi mojawapo ya Afrika ambayo iko imeathirika sana, iko na wagonjwa wengi sana Afrika. Kwa hiyo hatujajua ni lini wataachiwa au wamesha ndo wako kwenye harakati za kuachiwa.
Huyu hapa anasema kwamba wewe dada ni mzuri sana, sijui Diamond alifeli wapi aisee. Alafu akakomea pale, na huyu shabiki akaja kuambia kwamba yani wewe ndio umejua leo kwamba Zari ni mzuri.
Wakati toka zamani.
Unajua ni moja kati ya wadada ambao kidogo anasifiwaga sana kwa uzuri.
Kabisa.
Oh, Zari mzuri, oh, Zari.
Ya, alafu unajua hata yeye mwenyewe pia huwa anajaribu wale ambao wanaomlinganisha kwamba mimi nalingana na Zari uzuri, huwa anasema kama utaweza kumaintain uzuri wako mpaka kufikia miaka niliyoko mimi. Unajikuta wengi wanaosema kwamba mimi ni mzuri, ana miaka 24, 25, 20 ngapi, mimi na Zari tunazidiana nini? Lakini hapo katembea miaka 40 sasa hivi, alafu una miaka 24, 25, 26, alafu unajilinganisha na Zari. Kwa Zari wakasema kwamba yani hao wanasema kwamba alafu ana miaka michache sana. Yeye mwache afike sehemu kama mimi, kama ataendelea kuwa na uzuri wake huu, basi tutamkubali.
Sema Zari ni moja kati ya mwanamke ambaye ana maintain sana mwili wake, au sio?
Nguvu ya pesa ndugu yangu, pesa haishindi chochote.
Sio mazoezi.
Sio mazoezi, hata mazoezi pia kupata yani kwenda kufanya mazoezi, kufundishwa, kwa sababu yule huwezi kupiga tu gym mwenyewe. Zari unashangaa akaambiwa tu mazoezi, piga mazoezi, yani si unajua ameshafundishwa fanya hivi na hivi na hivi na trainer yule ameshamtrain, utakuwa unafanya hiki na hiki na hiki.
Anapigaga mbona mwenyewe nyumbani.
Sasa akijichanganya kwamba ni kufanya tu mazoezi, unaanza kubeba chuma, shangaa Zari anajaa kifua. Mkono unakuwa mzito, akipiga bazi unakimbia. Kwa kuna mazoezi ambayo ukiwa na pesa unatafuta mtu wa kufundisha, mwambie bana, nataka nifundishe mwili wangu hivi na hivi na hivi, nakwambia okay, hapo utakuwa unalipa hela kadhaa. Kwa hiyo unaambiwa kufanya hivi fanya hivi, hata kama ikiwa sipo utafanya mwenyewe. Kwa hiyo pesa ndio inakufanya vitu kama vile unafanya mwenyewe. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo. Ukiwa na pesa, mbona kila kitu kinakuwa tu ni thimusi, mtelezo yani. Kila kitu kinawezekana.
Unakuwa
Nataka kama wewe kwamba nataka nikatengeneze nikaweke vyombo kama kwenye mwili wangu nataka nitengeneze shape hili.
kwenye mwili wangu.
Ukiwa na pesa unafanya kile kitu, lakini kama nafasi ya pesa hauna ndugu yangu, utabaki tu uko na mwili uko kataa kabisa.
Unabaki kuwa msikilizaji tu.
Yani kwa tu unasema hapa, yani mwanangu basi naanza kunanipa mashavu nifanyeje? Acha tu likubali yenyewe mpaka ilianguke shavu fresh, kwa sababu una pesa. Utambuka ungefanya nikalipunguza sijui nini, unacheki kifua kinajaa, yani kama hata gym uendi.
Ungekuwa na pesa ungefanya utaratibu ukalipunguza.
Ndio hivyo. Sasa Zari pesa ipo, anafanya kile anachokitaka, kile anachojisikia kwamba nifanye hivi, anafanya. Nifanye mazoezi.
Hivi vipi bwana, Ali Zari amepata kweli issue ya leo?
Hii itakuwa imeshamfika. Unajua mtandaoni kule, alafu wale akina Zari Nation ni wa Tanzania, alafu waga wanaposti sana zile taarifa za zinazoendelea huko Tanzania, wanaposti kwenye page zao, alafu Zari pia kamfollow mdada. Kwa maana yake lazima atakuwa amezipata. Kwa kazipata, lakini Zari huenda anaweza kachukua tu poa, kwa sababu anaweza asijaji moja kwa moja. Unajua kuna watu, kuna wale ambao tuna binadamu tumeumbwa kwa kukurupuka. Yaani unaona tu hivi una panic. Sasa kumbe anafanya hivi, kumbe maskini wa Mungu hata ni kaka yake. Kumbe huyu mdada anafanya hivi, huyu mkaka anafanya hivi, kumbe ni ndugu yake. Kwa wale watu kama wastaarabu wanatulia kwanza, ngoja ni cheki kwanza hadi mwisho. Wanakuja kwanza confirm kwamba kumbe walikuwa wanatoka hata siku na mwana anamvisha pete ya uchumba. Kwa sababu unakuta matukio kama yale ashaye kuyafanya pia hata Zari, kwa sababu naye ni star, naye ashaye kupitia kwenye zile zile njia moja mbili, wala akafanya vitu kama vile vile, lakini kumbe hakuwa hata na uhusiano na yule mtu, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye anaweza kachukua tu poa, sidhani kama ipo. Nitakuja kuamini kama ni kweli endapo nitaona Simba anamvisha pete yule mtu mbele ya Kadamnasi, mbele ya watu wote, au wapo niko kuvalishwa shela si nini nini, utalia na kucheka hapo, ndo utasema kumbe Diamond ameoa, ameamua kumove on kabisa, ndio vitu kama vile.
Mwenyewe.
Lakini asema anaweza kachukua tu poa, kwa sababu unajua wewe ni msanii, wewe umekutana na hivi na hivi, sehemu hatujui, akakaushia, lakini zimeshamfikia. Huwezi kusema mpaka sasa hajamfikia hizo taarifa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.